Ili siku ya jana.
Kwanza swala la kurushwa bunge live, kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema, ni kwamba ni jambo ambalo wabunge walilalamikia, wameliomba kwa Mheshimiwa Rais na akasikia, kamwelekeza Mheshimiwa Spika, na spika ule ni muhimili nao ni muhimili, lakini vyote kwa vyote ni kwamba Chama cha Mapinduzi na chenyewe kimewaelekeza kwamba tunatakiwa tunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia bunge likiwa live tunazungumza uhalisia wa kazi Mheshimiwa Rais anazozifanya, lakini tunazungumzia matatizo ya wananchi. Wananchi wanaona moja kwa moja tunazungumzia. Kwa mfano kama leo, mimi leo nimezungumzia gari la polisi kwamba hatuna gari la polisi Sengerema ni bovu. Wananchi wameanza kunipigia simu, ni kweli wanaona matatizo yaliyopo katika gari la polisi. Kwa hiyo huu ndio mfano mzuri sana. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika kwa kukubaliana na hoja za wabunge kwenda live.
Sawa, mi pengine nikurudishe tena pale pale kwenye swala la bunge kuruka live.
Ndio.
Nyinyi wabunge sasa mmejiandaaje?
Ndio.
Maana kuna watu wanasema kwamba kuna baadhi ya wabunge wamekuwa na hofu, kuna wale wengine ambao wanadai wananchi, kuna wengine wanasinzia. Sasa ili bunge linaruka live, pengine uone kama litakuwa likiwa,
Kwanza swala la kusinzia, mbunge akisinzia sio swala la shida hiyo. Tunasoma makabrasha, hili ni tatizo. Tunasoma makabrasha, kwa hiyo unasoma makabrasha. Kwa mfano kama sasa hivi sisi, mimi ni Muislamu na tumefunga mwezi wa Ramadhani na tunasimama usiku kiamu laili. Kwa hiyo ukisimama kiamu laili lazima usinzie mchana. Ukimaliza hoja zako, kama unakupitia usingizi unasinzia kwa dakika, wenzao wakikuamsha unaendelea kuchapa kazi. Hii sio ajabu.
lakini uone kama itakuwa inawapa mashaka wananchi wako kule jimboni.
Hapana, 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 kwa sababu wananchi wa jimbo, kwa mfano kama jimbo la Sengerema, wategemee vinavyoingizwa katika bajeti watapata. Waangalie mbunge wao kwao anawaletea nini. Muhimu ni kuhudhuria bunge, uwepo bungeni, kutokuwa mtoro wa bunge. Asanteni sana.